Stopisha kwanza, unaanza kustop na finya tu hiyo
Black.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Yesu kwa ajili ya siku ya leo ambayo yeye mwenyewe aliwezesha kwamba tushiriki ibada pamoja. Amen. Nimefurahi kukuwa hapa. Amen. Before niongee lolote, nataka kwamba tusome andiko. Msomaji, niangalie Deuteronomy 6 verse 4, na pia tutasoma na itaambatana na John chapter 17 verse 3. Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4, na pia tunasoma Injili ya Yohana 17 verse 3, alafu tukae. Amen. Nitafundisha juu ya yeye aliye hai aishie ndiye Bwana Mungu mmoja mwenye jina Yesu. Kiini cha fundisho ni yeye aliye hai aishie ndiye Bwana Mungu mmoja mwenye jina Yesu. Haleluya. Msomaji, Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4.
Kumbukumbu la Torati 6. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 unasema hivi: Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. 7 6 tu.
Haya, John 17 verse 3.
John 17, kitabu cha Yohana 17.
Injili
Yohana 17 mstari wake ni wa
3.
Mstari wake ni wa 3. Unasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha Yesu abariki andiko, tunaweza kaa chini. Sasa vile nilivyo kueleza, na before nianze, ni vizuri pia nijijulishe kwenu. Ninaitwa Alois Mukungu. Mimi ni mchungaji kwa kanisa la UPC branch ambayo iko Embulbul Ngong, inaitwa Gospel Glory Center. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa Nakuru na ndugu kwa conference, aliniambia siku moja nitenge wakati tukuja hapa tushare fundisho, tushirikiane katika fundisho kwa mambo mawili: Mungu mmoja na ubatizo kwa jina la Yesu. Amen. So tunashukuru Yesu amesafanyiza hiyo siku ndio hii ya leo. Amen. Kwa hivyo Yesu amekuwa Mungu wetu ambaye amefanikisha hii siku. Tutasherehekea pamoja, tukue neno lake pamoja, na ajidhihirishe ndani yetu kufunua utukufu wake. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nitafundisha, sitahubiri, ni mafundisho. Amen. Nimesema kichwa cha fundisho ni yeye aliye hai aishie ndiye Bwana Mungu mmoja mwenye jina Yesu. Amen. Katika mwisho wa fundisho nataka uwe uko na uwezo wa kueleza yule Mungu ambaye umekuja kuabudu ni nani? Amen.
Unaweza ukamfafanua aje? John chapter 4 ukianzia verse 22 hapo, kunaye mwanamke mmoja Msamaria. Katika mazungumzo yake na Yesu, Yesu alimwambia, nyinyi mnaabudu msichokijua. Amen.
Amen.
Saa zingine mpendwa, unaweza kuwa unaabudu usichokijua. Inaweza kuwa unaabudu Mungu usiyemjua. Fundisho hili linataka likujulishe kama yule ambaye unaabudu ni yeye aliye aishie wa pekee wa kweli. Haleluya.
Amen.
So mwisho wa fundisho inatakana uwe umemjua huyu Mungu wa pekee wa kweli ambao unatakana kumwabudu. Amen.
Amen.
Hivyo tumeshasoma Deuteronomy 6 verse 4, Kumbukumbu 6 mstari wa 4, ambao andiko limesema, sikiza e Israel, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Haleluya.
Amen.
Katika ile andiko nataka underline, kuwa makini na neno Bwana Mungu, Bwana Mungu wetu, ambaye Bwana ndiye mmoja. Bwana Yesu asifiwe. John chapter 17 verse 3, andiko lisema kwamba uzima, amen, kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa ndio uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumjua sio kumsikia. Amen. Kumjua ndio uzima wa milele. Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo. Amen. Sasa Biblia inaeleza juu ya aliye hai aishie, ambaye pia maandiko umtaja kama aliye juu. Amen. Mchungaji, sijui kama uko na microphone hapo karibu, na pia nataka kujua kama kuna wasomaji. Nisisumbue mchungaji kwa kusoma mara mingi, pia wewe utusaidie. Okay. Utaniangalia kitabu cha Daniel
Daniel
12 verse 7. Nilianza hivi. Biblia inaeleza juu ya aliye hai aishie, ambaye pia ndani ya Biblia maandiko umuita aliye juu. Amen.
Amen.
Kwa mfano katika Daniel 12 verse 7.
Kitabu cha Danieli 12 mstari wa 7 unasema hivi: nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa.
Haya. Amen.
Amen.
Umeenda sana. Kwa sababu mic inakusumbua, tutabadilisha mfumo. Amen.
Amen.
Nitakwambia wewe nyamaza tu.
Yes.
Nitakuwa nikikueleza unanifungulia na mimi nasoma unless turekebishe shida ya mic.
Ya Daniel. Andiko limesema, nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele. Amen.
Amen.
Huyu mtu aliinua mikono yake, alihapa kwa nani? Kwa yeye aliye hai milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu yeye aliye hai milele na milele, yeye hufanyika roho, akafanyika neno, akafanyika mwili kujifunua. Haleluya!
Amen.
Andiko linapotaja likisema yeye aishie
Yes.
ama yeye aliye juu. Pastor, wacha tutajaribu another way. Tutaharibu a lot of time. Amen.
Amen.
Haya, Biblia inapotaja yeye aliye hai, utakuwa unanifunulia na mimi nasoma. Amen. Maandiko yanapotaja yeye aliye hai ama yeye aliye juu, haisemi ni nani. Amen. Na huyo yeye aliye juu ama aliye hai, maandiko yanakuambia anaishi milele na milele.
Milele.
Haleluya.
Amen.
Huyo yeye aliye hai, yeye hufanyika uhai, yaani roho, alafu afanyike neno, alafu afanyike mwili kujifunua. Haleluya.
Amen.
So katika kitabu cha John chapter 1 verse 1. John chapter 1 verse 1, andiko linasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya.
Yes.
Andiko linaposema hapo mwanzo kulikuwa neno, haijumuishi yeye aliye. Amen. Hili neno ambalo lilikuwa mwanzo lilikuwa ndani ya yeye aliye. Amen. Likafanyika uhai, yani roho, likafanyika tamko. Amen.
Amen.
Ambayo ni neno kumfunua yeye aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linapokuwa ndani yako na likatamkwa, linaitwa nini?
Wazo.
Linaitwa nini? Haleluya.
Wazo.
Kanisa, neno ambalo liko ndani yako na halijatamkika huitwa nini? Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa niseme hivi, wazo ni nini? Wazo ni neno ambalo halijatamkwa.
Kwa.
Amen.
Amen.
Sasa yeye aliye alifanyika wazo. Amen.
Amen.
Lililofanyika neno. Amen.
Yes.
Likafanyika mwili. Amen.
Amen.
Kujidhihirisha. Haleluya.
Yes.
Inamaanisha hivi, Wewe unapokaa hapo na unyamaze na uko na mawazo ndani yako, mimi siwezi jua uko aje mpaka utamke ndio nijue.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikikuja kwako na nikae hapo na niko na njaa na nikuja nia kwamba utanipatia chakula, nikikaa na ninyamaze na ile wazo kwamba unipe chakula, nitatoka hapo bila kukula, unless hili wazo lifanyike neno ndio wewe ujue cha kufanya. Haleluya.
Amen.
Hili wazo lifanyike tamko, nipe chakula. Amen. Likishatamkika ndio chakula kikuwe hapa live. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So yeye aliye kwanza alifanyika wazo. Amen.
Amen.
Lililofanyika neno likafanyika mwili akajieleza. Haleluya.
Amen.
Tumeshika eh?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, huyu yeye aliye hai hufanyika haya ambayo nimekutajia ili kujifunua ya kwamba yeye yuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza pia endelea kusoma hiyo verse 1 2. Now, yeye alipokuwa hai na akafanyika wazo, verse 3, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na yeye ambaye alikuwa hai. Kwa kizungu tunaita eternal one ama self-existing one. Amen.
Amen.
Huyu self-existing one akikuwa peke yake bila chochote, kitu ya kwanza iliyofanyika ndani yake ni nini? Ni wazo. Lilipofanyika wazo, alikuwa sasa create, yanakuwa Baba. Amen.
Amen.
Haleluya. Sasa yale mawazo kwamba hizi vitu vyote vikue yalikuwa ndani yake. Amen.
Amen.
Yalipotamkika yakafanyika hizi vitu ambavyo tunaviona. Genesis chapter 1 inasema hivi, Mungu akasema. Amen.
Yes.
Verse 1 inakuambia kwamba hapo mwanzo Mungu akiumba. Then verse 2 roho ya Bwana ikaelea juu ya maji. Verse 3 hapo Mungu akasema na iwe nuru. Mungu akasema na yawe maji. Mungu akasema. Amen.
Amen.
So wakati ambao alikuwa anasema, alikuwa anafunua mawazo yake. Amen.
Amen.
Kuyafanya matamshi ambayo ilisababisha kila kitu kukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Genesis 1 verse 26 utapata andiko nasema Mungu akasema na tumfanye mtu. Amen.
Amen.
Verse 27 Mungu akamfanya mtu. Hallelujah.
Yes.
Verse 26 andiko nasema Mungu akasema tumfanye mtu. Verse 27 andiko nasema Mungu akamfanya mtu. Hallelujah.
Amen.
Katika hizo verses mbili, wazo lilikuwa gani? Verse gani? Yeah.
26
Likafanyika kitendo, verse Hallelujah.
and 7. Amen.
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 Ndani ya moyo Mungu aliwaza. Mara ya pili wazo ikafanyika kitu kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, kwa njia hii yeye aliye hai Aishie alifanyika hai, akafanyika wazo hai lililofanyika umbo la moto. Amen.
Amen.
Akanena akasema na Musa. Amen.
Amen.
Akamwambia, jina langu ni mimi niko ambaye niko. Haleluya.
Amen.
Yani yeye ambaye yuko hai. Amen. Alifanyika wazo lililofanyika neno likachukua fomu ya moto, na akatumia ule moto, sauti kutoka ndani, akaambia Musa, jina langu ni nani? Ni mimi niko ambaye niko.
Niko.
Haleluya.
Amen.
Tuko sawa?
Yes.
Tuko pamoja?
Amen.
Mpaka saa hii umeshajua nini? Yeye aishie, jina lake ni mimi niko ambaye asa aanze kujieleza.
Niko.
Pale mwanzo ilikuwa ni kitu ambao hauwezi kukieleza ni nini, lakini kiko. Haleluya.
Amen.
Hiki kitu kisafanyika wazo, kimeshachukua fomu ya wazo, kikafanyika neno, sasa kinajieleza, ninaitwa mimi niko ambaye niko.
Niko. Niko.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mpendwa, visualize the name I am. See, contained inside this name I am is the eternal one. Amen.
Amen.
Who is everlasting. He has no future, no present, no past. But is forever there. Who revealed or manifested himself as mimi niko. Hallelujah.
Amen.
Amen. So nilianza na yeye aliye aishie.
Amen.
Unaposoma katika Biblia na upate andiko linatamka yeye aishie, yeye wa milele, haijataja huyo mtu jina na haijasema ni nani. Amen.
Amen.
Mpaka alipojieleza kwamba jina lake ni mimi niko ambaye.
Niko.
Hallelujah. I am that I am. King James. Tafsiri zingine zinasema I am who I am. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mpaka sasa tumeshajua I am that I am ndio yeye aishie milele.
Milele.
Hallelujah.
Yeah.
Tusonge mbele. Yeye aliye hai aishie milele, ambaye jina lake ni mimi niko, alimwambia Musa, mimi ni Yehova. Haleluya. Hiyo tutaisoma kwa Exodus, kitabu cha Kutoka sura ya 6. Tumefungua Exodus 3:6. Katika Exodus 3 verse 14 andiko linasema, hii ni story ambayo Musa aliona kichaka kinachomeka. Amen. Na sauti ikatoka ndani ya kichaka. Now verse 14 ya Exodus 3 inasema, Mungu, hebu nianzie 13. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kumwambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma. Haleluya.
Amen.
Yule mama kwa kisima wa John chapter 4 aliabudu Mungu asiyemjua. Amen. Musa alipouliza huyu Mungu akamwambia, mimi ni niko. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So jina la Mungu wa Israeli aishie milele asiyeonekana ni nani? Ni mimi niko.
Equal.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Amen.
Amen.
Sasa Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 andiko nasema, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova. Amen.
Amen.
Haleluya. Yeye aliye ambaye amesema kwamba jina lake ni mimi niko, anamwambia Musa yeye ni nani? Ni Yehova. Amen.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Verse 6, Exodus. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi nyote mtoke chini ya mzigo wa Misri. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye aishie ambaye alisema jina lake ni mimi niko, amesema yeye ni nani? Yeye ni nani?
Jehovah. Jehovah.
Yeye ni nani? Verse 6, nitawaokoa hao watu. Amen. Neno Yehova ambaye ni sawa na neno Bwana linamaanisha wokovu, aokoae, mfalme mwenye nguvu, mwenye mamlaka, yaani kitu kama king ambaye yuko na mamlaka, akiamrisha inakuwa. Haleluya.
Amen.
King ndio uokoa watu wake. So neno Yehova ni sawa na neno Bwana. Amen.
Amen.
Utakaposoma kwa Biblia na upate ndiko nasema Bwana akasema, Bwana akasema, yeye aliye ambaye jina lake ni mimi niko, anaposema Bwana anamaanisha yeye ni mtawala mkuu mwenye mamlaka, aokoae, aamrishaye. Haleluya.
Amen.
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 Turudi katika Genesis Exodus 6 hiyo verse 2. Andiko linasema, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Haleluya.
Amen.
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 Yeye aliye hai aishie, ambaye jina lake ni mimi niko, alimwambia Musa kwamba yeye ni Yehova, yaani yeye ni wokovu, yeye ni amri, yeye ni mtawala. Amen.
Yes.
Na anaambia Musa kwamba lakini kwa Abraham, Isaac na Yakobo Sikujitokeza kama Yehova, nilijitokeza kwao kama nani? Mungu Mwenyezi. Haleluya, Almighty God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama tuko pamoja, umeshajua hivi, yeye aishie milele ambaye jina lake ni mimi niko, ameshaeleza kwamba yeye ni Yehova. Tena akasema kwamba yeye ni Mungu Mwenyezi. Haleluya.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yeye aishie milele, eternal one, amesema kwamba jina lake ni mimi niko, I am. Amen. Na akaeleza kwamba yeye ni Yehova, yaani wokovu, yaani mfalme, Bwana. Amen.
Amen.
Na anaeleza kwamba yeye ni nani? Ni Almighty God, Mungu Mwenyezi.
God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue hivi, yeye aishie alipokuwa yuko peke yake, kitu ya kwanza ambacho ilifanyika, alifanyika uhai. Amen.
Yes.
Alifanyika uhai ndio ajidhihirishe, ajifunue, ajulikane kwamba yuko. Haleluya.
Amen.
Akiwa uhai alifanyika wazo, wanaita kwa lugha ya kitheology logos. Logos ni wazo ambalo liko ndani. When logos is expressed, becomes the word. Hallelujah.
Amen.
Hiyo ambayo nasoma katika John chapter 1 verse 1. Hallelujah.
Amen.
So yeye aliye ambaye jina yake ni mimi niko, sasa amesema yeye ni Yehova, yeye ni wokovu wako. Amen. Yeye ni Bwana, yeye ni mfalme wako. Haleluya.
Amen.
Na akasema mimi ni Mungu Mwenyezi, Almighty God. Haleluya.
Amen.
Mungu inamaanisha wa kuabudiwa, wa kutegemewa, wa kutumikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposema Mungu wangu, unamaanisha yule ambaye mimi nategemea, yule ambaye mimi naishia, yule ambaye mimi natumikia. Haleluya. Yaani yule ambao ninaabudu, wa kuabudiwa. Haleluya.
Amen.
Neno Bwana linamaanisha yaani ni bosi yako, mkubwa yako, mwenye mamlaka yako, akuokoae. Haleluya.
Yes.
Kwa hivyo yeye aliye ambaye jina lake ni mimi niko, yeye ni wokovu wangu, yeye ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Mimi niko ambaye jina lake yeye ndiye ambaye jina lake ni mimi niko, yeye ni Mungu wangu, yaani yeye ni yule ambaye nategemea. Haleluya.
Amen.
Ni Mungu wa dunia yote, kwa sababu kila kitu ambacho nikiumba kinategemea yeye kukua. Haleluya.
Amen.
Hata shetani, hata mapepo, hata magonjwa inategemea yeye kukua. Amen.
Amen.
Hata kifo, kifo kinategemea yeye kukuua. Bila yeye kifo hakiwezi kikakuua. Amen.
Yes.
Hata magonjwa inategemea yeye. Amen.
Yeah.
Yeye ndiye aruhusu, kwa sababu ni Bwana, ndio hiyo ukimwi ikuue ama hiyo korona ifanye nini? Ikuue. Amen.
Yes.
Kwa hivyo Yeye. Haleluya.
Amen.
So nikisema Mungu ni Bwana, namaanisha nini? Yeye aishiye, amen, ambaye jina lake ni mimi niko, amekuwa mtegemezi wangu.
Amen. Wow.
Haleluya.
Amen.
Tukisema Bwana Mungu, Bwana Mungu ina maana ya yeye aishie milele, ambaye jina lake ni mimi niko. Haleluya.
Amen.
Amefanyika mtawala, amen, wa kutegemewa, Bwana Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kufikia hapo sijui naye umeshashika aje, lakini nikiweka mtihani na niulize swali, inatakana kuwa umeshajua yeye aliye hai, self existing one. Sikiza, haijasema self existing God. Biblia inasema self existing one ama everlasting one. Amen.
Amen.
Haijataja everlasting God or everlasting Father or everlasting Lord. Everlasting one. Ni yeye kama hajafanyika Mungu, hajakuwa Baba, amen, na hajakuwa Bwana.
Amen.
Amen.
Yes.
Alipofanyika wazo lililofanyika neno, akamwambia Musa, jina lake ni nani? Ni mimi niko, I am. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So far najua umeshika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoangalia Yohana Injili, John chapter 1 verse, John chapter 1 verse 12.
Nikusomee
Yes.
Yohana 1 mstari wa 12 unasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Haya, ngoja mchungaji. Ukitaka ilete sense, anzia verse 10.
Mstari wa 10,
Yes.
alikuwako ulimwenguni.
Alikuweko ulimwenguni. Ngoja pastor.
Yes.
Kanisa, alikuweko
Ulimwenguni.
nani? Nani? Haya. Songa.
Alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuweko,
Yes. Huyu ambaye alikuweko ulimwenguni, ulimwengu ulipata kukuweko. Amen.
Amen.
Twende.
wala ulimwengu haukumtambua.
Na hukumtambua. Amen.
Amen.
Yeye aliye alipofanyika uumbaji. Amen.
Amen.
Akikuja ulimwengu hata hukumjua.
Oh, haleluya.
Basi atoka.
Mstari wa 11,
Yeah.
alikuja kwake,
Yes, alikuja soma hapo vizuri.
alikuja, hiyo ameandika kwake, wala walio wake hawakumpokea. Mstari wa 12.
Haya, ngoja. Sikiza. Alikuja ulimwenguni na ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwa walio wake, amen, na
Amen.
Amen.
hawakumjua.
Haleluya.
Haleluya.
Yes.
Fanyika neno ambaye alifanyika mwili akakuja. Amen.
Amen.
Yes.
Anawaambia mimi niliwaumba, anasema si wewe. Amen.
Yes.
Mtu ameshika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ambaye aliumba, kwa sababu ni roho na haonekani, alipofanyika mwili alikujia wake, watu wake wakamkataa, sio wewe. Amen.
Amen.
Endelea Pastor.
Mstari wa 12.
Yeah.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ona. Lakini kwa wale wachache ambao walikubali yeye, aliwapa uwezo. Amen.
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 Alifanyika uhai ndani yao ya kufanyika watoto wa nani?
Wa Mungu.
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Andiko likisema watoto wa Mungu inamaanisha nani?
Waaminio jina.
Inamaanisha nani? Yeye aliye, amen, ambaye ni mimi niko, akishafanyika mwenye kutegemewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko sawa?
Yeah.
Amen.
Amen.
Mchungaji, hebu endelea.
Ndio wale walioaminio jina lake.
Haya, wale ambao wamefanyika watoto wake, amen,
Amen.
ni wale ambao wameamini nini? Jina.
Lake.
Tumesema jina lake ni nani?
Aliye.
Mimi sijataja kitu Yesu.
Yeye aliye.
Yeye aliye alisema jina lake ni nani?
I am whom I am.
Alisema jina lake ni nani?
Mimi niko ambaye niko.
Ngoja. Yeye aliye aliambia Musa jina lake ni nani?
Mimi niko ambaye niko.
Mimi ni. Sasa alipovaa mwili akakuja watu wake walimkataa, lakini waliomkubali aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, wale ambao wanaamini nini?
Yes.
Jina lake ambayo ni gani?
Jina lake.
Mimi niko. Tunaendelea mbele, tutapata hiyo jina kuja kukuwa Yesu. Haleluya!
Yes.
Ni ngumu eh? Ni ngumu. Haleluya!
Amen.
Wewe Mungu uliye fanyika wazo ndani ya wapendwa, ufanyike neno hai ambalo lidhihirike kwa mioyo yao, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliye mtuma. Haleluya, amen.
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 Sasa mchungaji, endelea.
Mstari wa 13.
Ya.
Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Haya, amen.
Amen.
Sikiza, wale ambao walimpokea wakafanyika watoto wake kwa kuamini jina lake. Amen. Hawa hawazaliwi katika hii style ambayo hawa walizaliwa. Amen. Kuna mtu ambaye anashika kwa kitu, wanazaliwa kwa mapenzi ya yeye aliye, ambao hudhihirika kupitia nini? Neno lililofanyika mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wapendwa, kunao watu wengi wamekaa kama yule mama Msamaria, wanaabudu Mungu asiyemjua, wanaita Mungu asiyemjua.
Yes.
Amen.
Amen.
Kuna watu wengi wamebatizwa, wamekaa kama wamejazwa kwa Roho, kwa kuongea lugha, wanafikiria ni wana wa Mungu na kumbe bado.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Je, inaweza kuwa wewe ni mmoja wao? Amen.
Amen.
Siku moja mbele ya Mungu, wana wa Mungu walikuja na shetani pia akakuja pale ndani.
Yes.
Amen.
Amen.
Je, inawezekana kuwa tunapokuja kumwabudu yeye aliye, pia wewe unakujia ndani, unatoa fungu la kumi, unatoa sadaka, na kumbe wewe siye mwana wa huyu Mungu wetu. Amen.
Amen.
Inawezekana kuwa unaongea lugha, unabii unautoa, na kumbe wewe siye mwana wa aliye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee mbele kidogo. So,
Mstari wa 14. Yeye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Haya, wachia hapo. Unaona, yeye aliye ambaye jina lake ni mimi niko, ambaye alimweleza Musa kwamba yeye ni Yehova, yaani yeye ni Bwana, na akamwambia mimi ni Mungu. Alifanyika neno lililofanyika mwili, amen, akakaa wapi? Kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka kwanza mpaka 18.
Luka.
Luka mpaka verse 18. John, niko tu kwa John chapter 1.
John 1, twende mstari wa 18.
Yeah.
Mstari wa 18 unasema hivi: hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Yeah.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyefunua.
Yeah. Amen. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Na hakuna. Haleluya.
Amen.
Na hautawahi muona. Amen.
Amen.
Andiko likisema hakuna mtu aliyemuona Mungu, hapa ikisema Mungu inamaanisha nani? Yeye aliye ambaye jina lake ni mimi niko, aliyemwambia Musa mimi ni Mungu. Haleluya.
Amen.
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 Hakuna mtu ambaye amewahi muona isipokuwa Mungu mwana pekee, yaani neno ambalo lilifanyika live lilitoka ndani yake ambayo linamfunua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
John chapter 4 verse 24. Amen. Basi asome mstari ya kwanza peke yake. John chapter 4 verse 24.
Yohana 4 mstari wa 24. Mungu ni roho.
Wacha tu. Mungu ni Mungu ni Mungu ni Tunaposema Mungu ni roho, tunamaanisha yeye aliye ambaye alifanyika kukuwa nani?
Roho. Roho. Roho.
Mungu. Yeye ni nani? Ni roho, ni uhai. Mungu ni roho. God is spirit. Hallelujah. Mungu ni roho, inamaanisha Mungu ni uhai. God is life. Hallelujah. Haya, hebu ona uhai. Hebu nionyeshe uhai uko wapi? Mungu ni haleluya. Uko wapi? Amen. Haleluya.
Amen.
Unapoona life, uhai, unaona nani? Na mpaka chukue form kujifunua. Haleluya.
Yes.
Sasa mimi naongea kwa sababu niko hai. Amechukua umbo la mimi kuonyesha yuko hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si unaonaga mbuzi kwa barabara? Yeye huchukua umbo, amen, na hiyo mbuzi ambayo iko live kuonyesha yuko Amen. Kuna mtu anashika ataje hiyo ingine. Unaona umbu, mosquito.
Yes.
Amen. Yeye huchukua umbo la mosquito kujidhihirisha uko hai. Amen. So God is life. Mungu ni haleluya. Unaona TB, tuberculosis.
Yes.
Daktari alikuwa kitu aliambia, unaona kama kitu ndio bacteria. So TB ni kama bacteria. Amen. Kako hai ndio sababu TB inaluma. Amen.
Yes.
Uhai ambao uko ndani ya TB virus ni nani? Ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Corona wanakuambia ni virus. Amen. Kinachofanya corona ikuwe life, ina life ndani. Amen.
Yes.
Hiyo life ni yeye. Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Paulo anasema Mungu ni yote katika Haleluya.
Yote.
Yes.
Tuko sawa? Tuko sawa?
Yes.
Okay. Ilikuwa ninaongea juu ya yeye aliye hai aishie ndiye Bwana Mungu mwenye jina Yesu. Na nikakwambia mwisho wa hili fundisho itakana uwe umesahau kujua Mungu wa pekee ambaye anaitwa Yesu. Amen. Mpaka saa hii najua umefikia kitu. So yeye aliye hai aishie, ambaye jina lake ni mimi niko, yeye ndiye Yehova Bwana Mungu. Haleluya.
Amen.
Na yeye ndiye Bwana Mungu wetu mmoja. Haleluya. Yesu asifiwe.
Amen.
Yule aishie ambaye nilimwambia Musa jina langu ni mimi niko, ndiye anayefanyika Bwana, ndiye anayefanyika Mungu. Ndio sababu nasema Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja. Haleluya.
Amen.
Yeye aishie ndiye Bwana Mungu wetu. Amen. Deuteronomy 6 verse 4. Sikiza e Israeli, Mungu wetu Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Haleluya.
Yes.
Hakuna mwingine. Haleluya.
Yeah.
Amen.
Amen.
Huyu Bwana Mungu mmoja ndiye anayefanyika wazo linalofanyika uhai unaofanyika mwili vya jifunua. Haleluya. Sasa yeye ni Bwana. Akitaka kunitesa atachukua umbo la mosquito, amen, kufanyika malaria wapi?
Amen.
Ndani yangu. Amen.
Amen.
Haleluya. Shetani yuko hapo. Shetani yuko hapo. Yeah?
Amen.
Yeye akitaka kunitesa, amen, atafanyika wazo ambayo itafanyika roho itakayokuwa shetani. Amen. Ndio afanye nini? Imeeleweka ama iko complicated? Kwa sababu kama shetani ni Mungu, inamaanisha Mungu wetu si Mungu. Kuna Mungu mwingine. Na yeye ni mmoja. Haleluya. Tajia mimi yote. Ni explain. Amen.
Amen.
Natafuta njia mzuri ya kuexplain. Sikiza. Waje kubaba